Akizungumza wakati wa kukabidhi gari hilo, mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa wa Shinyanga Wilson Majiji amesema gari hilo limetolewa ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa azimio namba 2 la Kongamano la Kitaifa la Usalama Barabarani lililofanyika Machi 30 Dar es Salaam, ambapo kila kamati ya mkoa ilielekezwa kununua gari ili kuongeza vitendea kazi kwa ajili ya kazi ya usalama barabarani. Amesema gari hilo limepatikana kupitia michango mbalimbali ya wadau walioshirikiana na kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga.
Ya kamati ya usalama barabarani mkoa wa Shinyanga, leo ni siku maalum, ni siku njema, ni siku ya mafanikio. Miaka mingi tangu kamati hii iundwe hapa mkoa wa Shinyanga, hatujawahi kuwa na usafiri maalum kwa ajili ya kamati hii. Lakini kwa sababu ambazo pengine muda ulikuwa haujafika, basi leo tumeshapata gari ambalo leo tunaenda kulikabidhi kwako kama mlezi wetu wa kamati hii, kama ndio kamanda wetu wa mkoa. Kwa maana hiyo, tafadhali naomba urejee ajenda hii ya ukabidhi gari. Kamati ya usalama barabarani mkoa wa Shinyanga katika utekelezaji wake wa maelekezo ya azimio namba 2 la Kongamano la Kitaifa la Usalama Barabarani lililofanyika mwezi Machi tarehe 30 mwaka jana 19 katika ukumbi wa Karimjee Dar es Salaam, ambapo kila kamati ya mkoa ilielekezwa kununua gari ili kuongeza vitendea kazi kwa ajili ya kazi za usalama barabarani mkoani. Hivyo basi, kamati ya usalama barabarani mkoa wa Shinyanga imenunua gari kwa thamani ya shilingi milioni 16 baada ya mkaguzi wa magari kulikagua na kujiridhisha kwamba gari hilo ni zima na linafaa kwa shughuli za mbalimbali za usalama barabarani. Kwa mantiki hiyo, sasa leo tarehe 8 mwezi wa pili, kamati inapenda kukabidhi gari hilo aina ya Toyota Harrier kwa jeshi la polisi ili litumike kwa shughuli zote za kamati na kikosi cha usalama barabarani. Pamoja na barua hii naambatanisha na nakala ya kadi ya usajili wa gari na vielezo vyote vya gari. Asante sana. Kauli yetu, kauli mbiu, paza sauti, zuia ajali, okoa maisha.
Akipokea gari hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Debora Magiligimba, ambaye pia ni mlezi wa kamati ya usalama barabarani, amesema wataitumia gari hii kwa shughuli za usalama barabarani, kupeleka askari polisi kwenye maeneo yanapotokea matukio ya barabarani na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya usalama barabarani.
Mimi ni mlezi wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa wa Shinyanga. Nawashukuru sana kwa kutukabidhi gari ambalo litatumika kwa shughuli za usalama barabarani, na pia gari hili litasaidia sana katika kupeleka askari pamoja na kamati, wajumbe wenyewe wa kamati ya usalama barabarani mkoa, kupeleka askari maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani. Lakini pia gari hili litasaidia kuwawahisha askari katika maeneo mbalimbali ambapo kutakuwa kumetokea changamoto yoyote barabarani, ikiwemo pamoja na ajali za usalama barabarani. Kwa kweli, kamati ya usalama barabarani mkoa wa Shinyanga leo wamefanya jambo la kihistoria kutukabidhi gari hili kwa ajili ya matumizi ya askari wa usalama barabarani. Niwahakikishie tu gari hili tutalitunza, lakini pia mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga nitasimamia kuhakikisha kwamba gari hili linatumika kwa makusudi yaliyokusudiwa na halitatumika kinyume na yale ambayo yamekusudiwa kufanyika. Natoe wasiwasi, gari hili tutalitunza.
Katika hatua nyingine, amesema matukio ya ajali barabarani mkoa wa Shinyanga yamepungua, kwani kati ya Januari hadi Disemba mwaka 2019 yameripotiwa matukio 72, kati ya 34 ni ya vifo, 38 majeruhi, ikilinganishwa na kipindi cha Januari hadi Disemba 2020 ambapo matukio 47 yameripotiwa, kati yake ni vifo 28 na majeruhi 19.
Lakini kuhusiana na Hali halisi ya usalama, matukio ya usalama barabarani kwa sasa yamepungua kwa kiasi kikubwa. Tukiangalia takwimu za Januari hadi Disemba 2019 yaliripotiwa matukio ya ajali 72, ambapo ajali ya vifo yalikuwa matukio 34 na ajali za majeruhi zilikuwa ni 38. Ukilinganisha na ajali zilizotokea mwaka 2020 kuanzia Januari hadi Disemba, yaliripotiwa matukio ya ajali 47, na ajali za vifo zilikuwa 28, lakini pia ajali zilizosababisha majeruhi zilikuwa 19. Hivyo inaonyesha wazi kwamba kulikuwa na upungufu wa matukio 66 ambayo ni sawa na asilimia 21.4. Kwa maana kwamba sasa gari hili litaongeza chachu ya kuendelea kupunguza ajali za usalama barabarani.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Shinyanga, Africanus Sule, amesema watatumia gari hilo kwa malengo yanayokusudiwa, ikiwa ni kufika kwenye maeneo ya matukio na kutoa elimu ya masuala ya usalama barabarani ili kuhakikisha mkoa wa Shinyanga unapunguza ajali za barabarani.
Naitwa ASP Africanus Laurian Sule, ni mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Shinyanga, lakini ni nafasi ya pili kuhusiana na kamati ya usalama barabarani. Mimi ndo katibu wa kamati hii. Nichukue nafasi hii kumshukuru afande RPC kwa ushauri wake aliotoa muda wote wa kushughulikia kupata gari ya kamati ya usalama barabarani, lakini nimshukuru mwenyekiti wangu kwa kutusimamia vizuri na kutuongoza muda wote wa kutafuta hili gari. Zaidi hapo niwashukuru wadau mbalimbali kwa kukubali maombi yetu na kutusaidia mpaka leo tumefikia hatua kupata gari Harrier new model ambayo ni gari nzuri sana. Lakini nimhakikishia afande RPC na mwenyekiti kwa ujumla kwamba gari hili tutalitumia kwa malengo yaliyokusudiwa, ambayo ni kuhakikisha utoaji wa elimu na shughuli za usalama barabarani pamoja na kuhakikisha kwamba kupunguza ajali za usalama barabarani katika mkoa wetu. Yako mambo mengi ambayo tumeyapanga chini ya uongozi wa afande RPC wangu pamoja na kamati yangu ya kuhakikisha kwamba Shinyanga nzima inakuwa salama, inaepukana na ajali ambazo sio za lazima. Mikakati hiyo tukitekeleza tutakuwa tumeenda mbali zaidi.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Mwamvita Isa, Kahama TV.